Hakuna mechi nyepesi kwa Yanga Afrika kama mechi na Simba.
Kwa sababu zipi? Tupe sababu.
Ndio timu tuliifunga mara nyingi duniani. Kwa hiyo unaendaje kucheza na timu uliyoifunga mara nyingi duniani ukawa na pressure?
Kwa hiyo nyie kumbe mmeshacheza na kina Leicester, Man United, Man City.
Nimekuambia ndio timu tulioifunga mara nyingi duniani, hakuna kama Simba. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kucheza sisi na Simba tukawa na pressure. Ila Simba wanakuwa pressure na Yanga. Sio Yanga kuwa na pressure na Simba.
Uteja ambao unadhani Simba Sports amekuwa nao kwa msimu jana nyumbani pamoja na ugenini na hata kwenye ngao ya jamii, unadhani atakubali kuendeleza hivi sasa akiwa nyumbani kwake katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza uteja sio kama unapenda, bali unalazimishwa. Hakuna mtu anapenda ni mimi niwe mteja, ila unalazimishwa kuwa mteja. Sawa? Na sisi tunataka kwenda kugongelea pale pale. Yaani tulipoishia ndipo tunapoanzia.
Habibu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri kaka?
Nipo vizuri sana. Kwanza nashukuru tupo katika mapenzi yetu ya station katika furaha, na vile tusimsahau mwenyekiti wetu Bwana Muhammad, ni mtani wangu Mgindo, mtu wa Rufiji. Atufurahisha hapa kidogo kwa station kwa kutusimamia pamoja.
Kwa upande wa Nasoro, yeye anasema mechi rahisi ni ya Young Africans kwa Simba Sports, lakini safari hii Simba yupo nyumbani anamkaribisha Young Africans. Kwako hii mechi pressure imekaa vipi, lakini hali ya namna ambavyo nakitazama kikosi cha Simba Sports na tarehe husika kukabiliana na Young Africans?
Hujua ni maneno yake na kauli yake ya mdomoni anayozungumza. Hujua Jafet, mpira ni dakika 90 na hii mechi ni ngumu. Hata yeye mwenyewe anakuwa na wasiwasi na mechi, lakini maneno tu kuamua mtu kuzungumza. Hujua maneno ya Nasoro anayozungumza sasa, kama mpiga azana alfajiri, anaweza akapiga kazini yeye, lakini msikitini yeye katika swala kazafa ya mwisho. Sasa maneno yake anayozungumza sasa tunapokea, na wachezaji wa Simba wanachokijua mazumuni yao kitu gani walichokosa mara ya kwanza, na sasa hivi wakajirekebisha katika mechi tunayokwenda nayo.
Nafasi kubwa wanasimba wengi wanaona kabisa kwamba mechi hii ni mechi ya kwao na wanahitaji matokeo. Ukitazama kikosi cha Simba ambapo kipo chini ya mwalimu Fadlu Davids kwa mechi ambazo wamecheza hivi sasa 5 na 4, hii inakuwa ni ya 6, achilia mbali sare ambao walipata dhidi ya Coastal Union. Unadhani morali itakuwa vipi kwa wachezaji kukabiliana na Young Africans?
Wachezaji, swala lo mechi zilizopita tuliofungwa, swala hilo kila mtu analielewa. Na sasa hivi tunavyokwenda ni mfumo mwingine tunakwenda na tunakwenda katika ligi. Swala lingine tuko katika ngao ya hisani, tushamaliza, sasa hivi tunakwenda kwenye ligi. Sasa na wachezaji wenyewe wanajua mazumuni yao ni kitu gani cha kuwafurahisha wana Simba, na wajue kitu gani tunachokihitaji pale katika Simba. Sio tunahitaji ni pointi 3 ili tusimame pale juu.
Kwenye ubashiri ambao aliufanya afisa habari wenu Ali Kamwe ni kwamba kwenye 5 aliona 3 zitapotea, lakini zimedondoka alama 2, na akazungumza kuwa watakapokutana na Simba Sports watapoka alama 3, itakuwa ni sababu pekee ya Young Africans kuendelea kuwa mabingwa wa msimu wa 24-25. Unadhani wewe unatazama vipi? Unaungana naye au unachelea kuacha marathon iamue ni nani atakwenda kuwa bingwa msimu wa 24-25?
Jafeti, kila msemaji wetu anaongea vile kwa sababu Jafeti, katika Afrika Mashariki na Kati, sawa, TBS ni Yanga. Susha nielewa, TBS ni Yanga. Timu zote ukitaka kujua timu yako ipo bora au sio bora, lazima ukutane na Yanga Afrika, ndio TBS.
Ni kwa Tanzania tu au?
Kwa Afrika Mashariki na Kati. TBS ndio Yanga Afrika. Nakwambia hivyo kwa sababu kabla ligi ijaanza, ngao ya jamii, mechi ya kwanza sisi tulikutana na Simba. Tumewafunga goli moja, wote wakashangilia mpaka stesheni. Wakasema timu yao ipo imara, imefungwa na Yanga goli moja na kwenda kumsajili Ateba. Umeona kwenye ligi kuu kila timu ikifungwa anakuambia afadhali sisi tumefungwa goli moja. Ndio TBS. Sawa. Kwa hiyo hawa wanaenda Jumamosi kukutana na TBS kujua timu yao mzuri au mbaya. Sawa. Ndio maana nakwambia lazima hawa wawe na hofu, sio sisi. Kwa sababu sisi ndio TBS ya nchi hii. Ukitaka kujua timu yako kama bora au sio bora, lazima ukutane na TBS ipimwe.
Lakini upo tayari kupokea matokeo ya kimpira yoyote atakayotokea uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hakuna matokeo yoyote Jumamosi dhidi ya Yanga kushinda Jafet. Njoo Jumatatu utakuja kuniambia.
Unasikia wadau?
Jafet mwambie akupigaje simu mapema na vile awali. Sababu anapofungwa huyo ni mtu zaidi kukwambia sasa nina dharura.
Nakwambia tena Jafet. Alishaongea mimi nilinyamaza, lakini alishaongea mimi nilinyamaza. Naomba atulie, kama sindano inamuingia Atulie achomoe sindano. Sawa, hakuna matokeo yoyote Jumamosi dhidi ya Yanga kushinda tu. Hakuna. Password zao tunazo sisi. Hii Jafet, Jumatatu nitakwambia password zao zipi. Ila nakurudia tena, password zao tunazo sisi. Lazima kufa kama kifo na binadamu.
Bana Habibu, kwenye zile bao tano kidogo stesheni ilikuwa nzito kwa wanasimba kuonekana. Iliwachukua muda kukubaliana na hali vile ambavyo ilivyokuwa kutokana na matokeo yaliyopatikana pale Benjamin Mkapa. Unadhani safari hii itakuwaje? Nani atakosekana hapa stesheni Jumatatu?
Unajua kuna sisi wengine tunajua mpira kufungwa ni swala la kawaida. Kuna matokeo yanavyotokea dakika 90 tunakuwa tunakubali. Lakini huyu ndugu yangu anayezungumza huyu Swaibangu la Solo anavyofungwaga akayagi kusemaga na dharura. Sio mara ya kwanza tupo wakifungwa na dharura, sio leo. Ni muda mwingi anakuwa maneno yake anazungumza hayo. Sasa ile swala kalizungumza swala hili na mwenyewe unamuelewa. Hiki kitu kiweke kifungu. Je, iko Jumatatu umtafute mwenye namba yake ya simu unayo?
Nayo.
Alafu baadaye atakwambia kitu gani?
Na yeye ni msumbufu mzuri wa kupiga simu.
Simu. Sasa basi Jumatatu ndio tutakuja kuonana hapa.
Bana, kwako Nasoro, ngoja kabla, ngoja kwanza.
Kwanza nataka nimjibu hapo hapo, akaniambia mimi nakimbia Yanga ikifungwa. Hebu anitajie mara ya mwisho Yanga kufungwa na National ndani ya dakika 90. Si ushanielewa Jafet? Mara ya mwisho Yanga kufungwa ndani ya dakika 90 na National Al Ahly. Baada ya hapo mpaka leo hakuna timu yoyote aliyoifunga Yanga. Nimekimbia wapi?
Sasa anazungumza ukifungwa na Simba Sports unakuwa una dharura.
Lini? Lini?
Huenda
Mara ya mwisho Simba kuifunga Yanga lini?
kwa Kibu Mkandala.
Mwaka gani? Si nikumbushe mwaka gani?
Sasa watakiwa mwaka au kufungwa? Eh?
Nasoro, mimi na swali. Ni mechi sasa ya nne kwa Young Africans. Prince Mpumelelo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, watu wanajiuliza bado hawajaona hatari yake. Lakini kwa Simba Sports tayari wameshaona makali ya Lionel Ateba. Tafsiri ya dabi huwa inakuwa ina vitu vingi sana. Huo ubora unaozungumza unaokwenda kupimwa, lakini kwa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Unadhani Mpumelelo Prince mwana wa mfalme nini ambacho anapaswa kukifanya ili wananchi waamini kwamba ni mtu sahihi ndani ya kikosi cha Young Africa?
Kwanza Mpumelelo Dube hakuna mtu asomjua. Kwenye mpira kuna wakati mgumu na wakati ukaa sawa. Kwa hiyo Mpumelelo Dube kwa Tanzania hakuna mtu asojua kama Mpumelelo Dube hajui kufunga. Labda nikuambie Jafet, si unataka nani wafunge? Sawa, Dube afunge. Utaona Jumamosi Dube ndo anaanza kufunga. Ndo anapoanza kufungua magoli. Utaona.
Sijasema nataka Dube afunge
Si ndo nia yako uone Dube? Ah, nia yako si uone Dube anafunga?
Jumamosi.
Jumamosi utamwona Dube atafunga. Kwa sababu Dube na Simba kama mtu na mkewe.
Kwa sasa hivi unakubali kwamba ni nyakati ngumu ambazo mchezaji anapitia.
Swala la kawaida na Yanga Afrika huwezi kusikia hilo. Kwa sababu sisi tushajua, na ndio maana Yanga imesajili yoyote yule anafunga. Si ushaelewa? Sio Yanga inamtegemea mtu. Kwa sababu kuna siku mbaya kazini na kuna siku mzuri kazini. Kwa hiyo Dube alipitia wakati mgumu kazini. Utakuja kukaa sawa wakati mzuri kazini. Si ushaelewa? Hakuna shida hiyo. Na wala sisi hatulalamiki hilo. Swala la kawaida. Dube hajafunga Yanga inashinda shindi.
Maana minong'ono ya wana
Nakuuliza tena swali. Dube hajafunga Yanga inashinda shindi.
inapata matokeo.
Sasa shida iko wapi? Hiyo ndo maana ya quality timu kubwa, quality ya wachezaji bora. Huyu kama hajafunga anafunga Max Nzengeli. Nzengeli kama hajafunga atafunga Aziz Ki. Aziz Ki kama hajafunga atafunga Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kama hajafunga atafunga Chama.
Chama Mpumelelo.
Chama. Na Chama kama hajafunga atafunga Mpumelelo Dube. Ila Dube na Simba, na kurudia tena. Ila Dube na Simba kama mtu na mkewe.
Yaani uteja ule wa Azam na Young Africans.
Dube na Simba kama mtu na mkewe, subiri wakati utafika na utaniambia Jafeti.
Habibu, ebana, Young Africans wana mchezaji anaitwa Ibra Abdullah Baka. Yeye anatamani kuwa top scorer wa msimu huu. Ana bao zake mbili ligi kuu soka Tanzania bara. Unadhani kwa nafasi anayoicheza au kuhudumu ndani ya kikosi cha Young Africans kama beki inaweza ikafikia mafanikio hayo ambayo anazungumza hivi sasa kama sehemu ya malengo yake ambayo ameweka kwa msimu wa 2024 2025?
Tuseme katika magoli katika ligi tokea tuanze mwenye magoli mawili ni yeye peke yake.
Hapana.
Wanaofuata ni nani? Sababu tunavyozungumza jambo lazima kwa tutazame takwimu ya ligi inaongoza vipi.
Bana ngapi?
Wenzao wana ngapi kwanza?
Na kuuliza ule toe hoja.
Kwa nafasi ya yeye anacheza ni beki. Hakuna beki wa Simba ambaye ana goli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Kuwa beki ana goli ndio basi yeye ndio wewe madaka akapata na kuwa ni vigumu. Yeye kama alipata bao mbili aendelee.
Nani? Shamalo. Che Malone Fondoh, samani, kumradhi.
Acha kidogo uende tu na matendo unavyotaka wewe. Kama nikakuuliza hamna mtu mwingine anayemfuatia.
Ana bao moja Che Malone Fondoh.
Sasa kwa nini azungumzie kama yeye atakuwa na mabao mengi zaidi na ligi bado? Kuna watu hapo pale juu pale wanakuwa wapo vizuri kuliko yeye.
Nimeuliza swali ni kwamba vipi unaona anaweza kufikia malengo aliyoyaweka kwa msimu wa 2024?
Hawezi hilo swala, jitahidi kama anavyotaka hilo swala, lakini asilichukulie mwango, ni bado zaidi. Kila mtu yeye ana matamanio kuliko yeye alivyokuwa nayo. Sasa hilo swala asilichukulie kwa mfumo anavyohitaji yeye.